Leo ninaye Martin Kadinda. Huyu jamaa hapa katikati kama akakimbia media hivi, alafu Break imekuja kumtafuta kupiga story naye. Vitu vingi sana hasa kuelekea Urithi Festival, Road to Urithi Festival ambayo itakuwa ni tarehe mosi mwezi wa 9 2018 pale Dodoma. Of course ndo tutakutana pale na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndo atakuwa mgeni rasmi. Sasa nani atamvalisha rais? Bado anatafutwa ambaye atakuwa na uwezo wa kumvalisha rais, lakini Martin tunaye. Ni aje mzee?
Bomba kabisa inakuwa bomba kabisa.
Shwari. Kitendo cha kukimbia sana hizi media hizi, sababu kubwa ni nini Martin?
Sio kwamba nakimbia media. I think kuna wakati ambao inabidi uachie watu wengine waweze kufanya interview na kuweza kusikia, kwa sababu tayari nishafanya sana. Kuna wakati pia ambao unatakiwa kuwapa nafasi watu wengine waweze kuonekana na wenyewe.
Mpaka sasa una muda gani kwenye hii tasnia yako?
Nimeanza 2011, kwa hiyo almost ni miaka 8. Yes.
Najua kuna mafanikio mengi. Wakati naingia nimekutana na tunzo tofauti tofauti ambayo hautakuja kuisahau katika maisha yako Martin, kwamba hii tuzo I will never forget it. Ni ipi?
Kwanza apart from tunzo nimekuwa named kama Fashion Jewel of Africa, dini la mitindo Afrika. Hilo ni kubwa sana kwangu. Lakini kuwa designer bora wa Afrika Mashariki kwa miaka miwili mfululizo 2015 2016. Yo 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 yo. Hata sihitaji kuwa designer bora duniani. Kuwa tu Afrika Mashariki wameweza kunikubali is one of the biggest achievement naweza nikasema.
Kwenye issue za ubunifu na mitindo huwa mnakabiliana nacho vipi, na hasa kuaminisha watu tuone kwamba kumbe si ushamba?
Swala lililopo ni kwamba mitindo au materials zinazopatikana Afrika ni ngumu sana kwa mtu ambao hujui mitindo kuweza kuzivaa. Kwa obvious unaonekana mshamba kwa sababu ni kazi ngumu kuweza kuvipangilia. Kitenge kina rangi nyingi sana, ni kitambaa ambacho kina rangi nyingi, kuna batiki, kuna kanga. Kwa mara nyingi mtoto wa kiume au hata wa kike mwenyewe kukaa ndani ukapangilia mpaka kuweza kufanya ile nguo yako ikakupendeza inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo. Hata mimi huwezi kukuta siku moja nikakuta mtu amekosea kuvaa nguo ya Kiafrika nikamcheka, sababu naona kwanza the fact ameikumbuka akaivaa is something big.
Kubuni kunini, yani kama alipo nyuma sana, wao wamezoea, akiamka tukapiga suti yake kaenda, akiamka kavaa kawaida kaenda. Ni kwamba hamtafuti watu kama nyinyi kwa ajili ya kuwawezesha, au unadhani nini kipo hapa katikati?
Nadhani viongozi wengi wana stress kubwa sana za wananchi. Kwa the fact ya kwanza kukaa kwenda kukutana na mbunifu, kwa sababu kazi ya kubuni sio ya dakika mbili. Lazima umueleze mtu personality yake ikoje, anatakiwa kwenda na rangi za aina gani. Kwa hiyo muda nahisi kwa wanaona kama vile anapoteza muda.
Hawa wote sasa ni watu ambao wapo kwenye industry, upo kwenye industry. Hii industry inakumbwa sana na changamoto za aina gani?
Cha kwanza watu wanainyoshia sana industry ya mitindo. Ukiwa mwanaume unafanya kazi ya mitindo, wana imagination zao wanazokuwa nazo kichwani kwao. Kwa nadhani pia watu wengi wanakuwa kidogo wana uoga. Mimi kuna wabunifu ambao nilikuwa najua ni wazuri, lakini waliacha kwa sababu tu kidogo ameona kwenye Instagram kaandikwa vibaya, anaanza kuona mambo gani tena haya.
Urithi Festival, unamfahamu rais wetu akipiga mikato ya aina gani ya Kiafrika, like yo that my president.
Niseme ukweli, mimi natamani, nafurahiga huwa naonaga raha nikimuona rais akiwa amevaa shati ya vitenge.
Ja mwezi wa 9 tukutane Dodoma, rais wetu atakuwepo pale kwa Kihehe.
Nyumba yao wenyewe pa mwezi wa 9 vipi itakudodoma mwe mnya nchi huyo.